Kipato ndio msingi wa mafanikio yako. Kile unachoingiza kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi au kwa mwaka mzima ndio msingi wa mafanikio yako. Haijalishi unaingiza shingapi, haijalishi unafanya kazi gani kuingiza kipato. Kinaweza kikawa ni kidogo, lakini ndio msingi wa mafanikio yako. Kinaweza kikawa ni cha kawaida, cha wastani, lakini huo ndio msingi wa mafanikio yako. Kinaweza kikawa ni kizuri, kikubwa, huo ndio msingi wa maisha yako. Sasa ni jinsi utakavyokitumia kukufanya uendelee zaidi. Ikiwa utatumia kipato chako kununua vitu ambavyo ni kwa ajili ya matumizi, ni dhahiri kwamba hautaweza kupiga hatua katika maisha yako, kwa sababu pesa itakuwa inaishia kununua kitu ambacho hakitaweza kukuingizia pesa zaidi, hakitaweza kukuzalishia pesa zaidi. Lakini kipato hicho hicho kama utakuwa unatumia kununua vitu ambavyo vitakufanya uingize kipato zaidi, vitu ambavyo ni vitega uchumi, vitu ambavyo vitakufanya uzalishe pesa zaidi, hiyo itakufanya ufanikiwe katika maisha yako. Sasa tofauti kubwa ya watu wengi hawajui namna wanavyoweza kutumia kipato wanachoingiza kukifanya kuwa msingi wa mafanikio. Ili ufanikiwe, ni dhahiri kwamba ni lazima uwe na njia nyingi au tofauti tofauti za kuingiza kipato. Kwa hiyo, kwa hatua ya kwanza, kile unachoingiza hata kama ni kidogo kwa kazi yote unayoifanya, kama unaweza ukakitunza, kikaongezeka na baadaye ukanunua kitega uchumi au ukafungua biashara, kipato hicho hicho ambacho unakipata leo kinaweza baadaye kuja kuwa kikubwa na kukufanya ufikie malengo uliojiwekea katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba unapopata pesa, unapoingiza kipato chako cha siku, cha wiki, cha mwezi au kama umeweka target ya mwaka mzima, iwe ni kwa ajili ya kufungua biashara, iwe ni kwa ajili ya kununua kitega uchumi, iwe ni kwa ajili ya kununua kitu ambacho kitaendelea kukuzalishia pesa zaidi. Utakapokuwa na vyanzo zaidi ya kimoja vya kukuingizia kipato, hapo ndio utakapoanza kuona mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo usidharau kipato unachoingiza, usikidharau hata kidogo. Huo ndio msingi wa mafanikio yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuelekea katika hatua zingine kubwa za mafanikio yako. Kitu cha msingi, uwe mtu wa kujifunza namna ya kufanikiwa katika maisha kwa kusoma vitabu na kwa kufuatilia na kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Unaweza kupata maarifa na kupata biashara nzuri unayoweza kuwekeza kipato chako na baadaye kikakuzalishia pesa nyingi zaidi na kufikia malengo uliojiwekea katika maisha yako. Naamini kuna jambo utakuwa umejifunza kwenye video hii. Kama ndio mara ya kwanza unatembelea channel yangu, na kuomba usiache kusubscribe ili uwe unapata taarifa kila ninapo upload video mpya katika channel hii, uwe wa kwanza kupata taarifa na kuja kujifunza pamoja nami. Naitwa Andrew JZB, karibu sana na asante kwa kutazama video hii.